Beki wa kushoto wa Yanga Mohamed Hussein Zimbwe JR au Junior ametuma salamu mpya kwa wale wote wanaosema hana furaha tangu ajiunge na kikosi hicho cha Jangwani. Na Zimbwe alitua Yanga katika usajili wa dirisha kubwa msimu huu baada ya kumaliza mkataba ndani ya kikosi cha Simba. Alisema anashangazwa sana na habari hizo, kwani vitu vyote ambavyo huwa anavifanya katika maisha yake anakuwa na malengo anayojiwekea na pale anapoyatimiza huwa anajisikia furaha. Na nukuu kile ambacho alichozungumza: hizi habari watu wanazitoa wapi kuwa mimi sina furaha na timu niliyopo, wao wamekuja? Ni habari mbaya sana na za uchonganishi, mimi naziona tu huko mitandaoni. Kwanza kwa nini watu waniseme kuwa sina furaha? Sasa niwaambie tu, kila mtu angependa kuwa mwenye furaha kwa sehemu aliyopo, hivyo mimi nina furaha kama zote kwa mahali nilipo, amesema Zimbwe baada ya mashabiki mtandaoni kusema amehamia Yanga lakini hana furaha na kwamba amepoteza namba mbele ya Chadrack Boka wakati ndani ya Simba alikuwa panga pangua. Na nukuu kingine alichozungumza: unajua lengo mojawapo la mwanadamu katika maisha yake hapa duniani ni kuitafuta furaha, kwamba purukushani zote hizi katika maisha zina lengo la kuisaka furaha. Kila mtu anapenda kuwa na furaha kwenye maisha yake. Vyote tunavyovifanya na malengo tunavyoweka na pale tunapoyatimiza huwa tunajisikia furaha. Watu waache uzushi wao na wasiwe wasemaji wangu. Mwisho wa kunukuu, alisema pia Zimbwe JR. Na hivi karibuni kumezuka mijadala katika mitandao ya kijamii kuwa Zimbwe alipojiunga na Yanga wakidai kwamba hana furaha ndani ya timu hiyo kongwe na mabingwa wa kihistoria wa ligi kuu bara. Na Zimbwe kutua kwake Yanga msimu huu kulihitimisha takriban miaka 11 aliyohudumu ndani ya Simba aliyojiunga nayo mwaka 2014 akitokea Kagera Sugar. Katika kipindi cha miaka 11 akiwa Simba, Zimbwe amekuwa sehemu ya mafanikio makubwa ya kikosi hicho kwa kushinda mataji manne mfululizo ya ligi kuu bora. Yanazungumzia msimu 2017, 2018, 2018, 2019, lakini pia 2019, 2020 na 2020 mpaka 2021. Na pia ameshinda makombe ya FA na ngao ya jamii. Zimbwe pia amechangia Simba kufanya vizuri katika michuano ya CAF, huku timu hiyo ikicheza fainali ya kombe la shirikisho Afrika msimu uliopita 2024-2025 na kupoteza mbele ya RS Berkane. Na kabla hapo imeishia robo fainali ya CAF mara tano kuanzia 2018 na msimu huu baada ya kutua Yanga. Lakini Zimbwe pia ameanza na ubingwa wa ngao ya jamii baada ya kuifunga Simba bao 1-0, huku kikosi hicho kikiwa hatua ya pili ya ligi ya mabingwa kuwania kufuzu hatua ya makundi. Kwa hivyo moja kwa moja kumekuwa na sintofahamu za hapa na pale juu ya Zimbwe Junior kuhusiana na yeye kutokuwa na furaha katika kikosi cha Yanga, lakini ameweza kuwatoa hofu mashabiki na kusema kwamba yeye anapocheza pale ana furaha. Kwa hiyo labda ameamua kuweza kuvunja ukimya kutokana na kile ambacho kipo kwenye mitandao ya kijamii, kwa sababu tunajua Tanzania mitandao ya kijamii wakiamua kuzusha kitu jambo linakuwa si jambo, linazidi kuwa kubwa zaidi na kuwa na utofauti ambao ni mkubwa. Kwa hiyo Zimbwe amekanusha kauli hii. Labda tuweze kupokea mambo ambayo ni mazuri katika mechi ambazo zinazofuata baada ya kuweza kuzima ukimya huu. Hatujui, labda kutakuwa na utofauti zaidi kwa yeye kuweza kuchezea katika kikosi cha Young Africans. Na hii inakuja kutokana na yeye kuingia katika kikosi cha Yanga kwa kuwepo kwa sintofahamu ya hapa na pale juu ya ujio wake katika kikosi cha Yanga, bali alikuwa ameweza kukitumikia vyema kabisa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba kwa muda mrefu, na hatimaye ameweza kwenda katika kikosi cha Yanga, lakini ameshaweza kupata taji la ngao ya jamii. Tusubirie msimu huu kiisha, je, ataweza kubahatika kupokea tena taji la Yanga au itakuwa ni ndivyo sivyo kama ilivyoweza kuzoeleka kupokea ni kupokee, kwamba inaweza ikachukua misimu mitatu Simba ikafuata misimu mitatu Yanga, au misimu mitatu ikatoka tena Simba, misimu mitatu tena ikarudi Yanga. Kwa hiyo hivyo moja kwa moja nimesema nikujuze hilo kwa siku hii ya leo. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Asante sana.